Hii ni Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji ambaye nitakuletea updates kuhusu taarifa ambazo zinakuwa zime make headlines katika mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe fanya hivyo kwa sababu mchongo ambao unatamba hapa mjini ni Bongo Digital TV. Yes. E bwana, mji unahitaji waliosoma, kicheche usikae uchi huku umevaa sketi ya ngoma. Ni moja ya mistari ambayo inapatikana katika nyimbo ya Stamina aliyomshirikisha Darasa, na ngoma inakwenda kwa jina la Mwambie Mwenzio. Hiyo ndio maana halisi ya jiji, na leo tunaangazia story ambayo imetrendi mjini na sisi tuko mjini by the way, you know. Kupitia akaunti ya Instagram ya Mashalove ameweza kubainisha mahusiano aliyokuwa nayo na ambayo yuko nayo na mwigizaji nguli maarufu anayejulikana kwa jina la Jimmy Mafufu. Lakini story hii ya maposti hii haijaja kwa wema, imekuja na mambo mengi sana. Hii ni baada ya kuposti audio ambazo zimesikika, ni sauti ya Jimmy Mafufu wakiongea kuhusu mambo yao ya kimahusiano na kugusia baadhi ya vitu ambavyo kiukweli ni vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kuwa public, lakini mapenzi yakishaingiliwa na mdudu chochote huwa kina happen. Na story ambayo imemake headlines ni kuhusu posti aliyoposti Mashalove akisema eti Jimmy Mafufu anamtaka kinyume na maumbile na alivyomkatalia ndio sababu ya yeye kukataa mimba yake na kumblock. Yes bwana, Mashalove katika posti yake ya Instagram amesema na ameweza kuandika na kusema, wacha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue nimekuvumilia sana na kukuheshimu, ila sasa unaniona mimi mjinga, unanifanyia mambo ya kijinga ukiamini kuwa labda mimi ni tahira chizi, siwezi kufanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia na unajiheshimu pia, una mtoto wa kike. Vaa viatu vyangu, mtoto wako afanyiwe mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha, nitahakikisha naweka mabaya yako yote hadharani. Ulikuja kwangu kwa maneno mazuri na mambo kibao ukiniahidi, malipo yake unanijibu jeuri na kuniblock ukidhani umewin. Sasa nina video zako za ndani tukiwa wote, ushahidi wa SMS na voice note zote. Wacha dunia ijue wewe ni mnyama kiasi gani uliojifunika hatima ya kivuli cha kujifanya unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka, mbwa, mbwa, haufai kabisa. Sasa kama mimba ni yangu na mimi ndio nitajua na malizana nayo vipi, na sitakusumbua tena kwa lolote. Eti nitoe mimba? Je, we mama yako angekutoa ungelala na mimi sangapi? Ila ninachotaka dunia ijue wewe baba ni malaya kiasi gani na ni katili mwenye roho mbaya. Ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha kufanya kinyume na maumbile, nimekukatalia, ila fadhila zake eti unakataa mimba na kusema utanionyesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma, nasema tutaoneshana kama mbwai na iwe mbwai, na nitatoa kila kitu, na huu ni mwanzo tu. Yes, hiyo ni posti ambayo Mashalove ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwanika hadharani Jimmy Mafufu kuhusu mambo ya siri waliokuwa wanayafanya na mdada huyu Mashalove. Lakini pia moja ya voice ambayo inasemekana ni ya Jimmy Mafufu aloiposti Mashalove katika posti yake inasema kuwa eti baby, e bwana, angalia huo unafuta hizi meseji, maana wewe ni maarufu na unajua una marafiki wengi, unaweza ukapoteza hata simu, alafu hivi vitu vyote vikawa public, utanichoma mimi. Si unajua mimi najishirikisha na mambo ya kikanisa huku, kwa nitaonekana mtu wa ajabu jamani. Hala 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 hala, mke wangu, usije ukanichoma mimi, usije ukanichoma mimi. Hakikisha unafuta hizo message jamani, futa. Hii dunia bwana inakuwa ina mambo mengi sana. Alafu sasa cha kushangaza, Mashalove mwenyewe kihuni ya kufuta hizo message, mwisho wa siku zinakuja zinamtumbua. Halo, nishakusanua kwamba hili ndo chimbo pekee ambalo utapata vitu na story kutoka Bongo na zile za ndani kama hizo, au sio? Fanya kama una subscribe and then utatukuta kule Instagram kwa jina la Bongo Digital TV au Voice of Siraji. Tufollow kule na udondoshe comment yako. I'm sign out.